Ebana, nakuwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu bado tunadadavua vitu vingi ambavyo vilifanyika jana. Ikumbukwe ya kuwa mrengo mmoja wa ODM walikuwa maeneo ya Kitengela na mrengo mwingine ulikuwa katika maeneo ya Tononoka katika gatuzi la Mombasa. Sasa walikuwa na mikutano tofauti tofauti, ambapo kule Kitengela kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika nyuma ya pazia. Wananchi walipigiwa tear gas na vile vile kuna viongozi tofauti tofauti ambao walihutubia wananchi. Sasa wali attract crowd kubwa zaidi, na kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa zile zilikuwa ni picha za AI, yani maagizo tu. Sasa nilijaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi imekuwaje, kwa maana pale kulikuwa na James Orengo, kulikuwa na Edwin Sifuna, kulikuwa na Osotsi, kulikuwa na Babu Owino ndio, na vile vile nilimuona mwanadada ambaye anajulikana kama Pauline Njoroge ambaye pia wakati huu anawania kiti cha ugavana ndani ya gatuzi la Nairobi, na alipewa pia nafasi kuongea na wananchi. Lakini ukiangalia vizuri unapata kama mwanadada Pauline Njoroge ndio yuko katika mrengo ambao unaegemea upande wa wakina Rigathi Gachagua, wakina Martha Karua na wakina nani pia anaitwaje huyu, wakati fulani pia aliwahi kuwa waziri wa usalama wa ndani na elimu nchini Kenya, ndiyo Matiang'i. Sasa Pauline Njoroge inaonekana alikuwa amefika sehemu zile na angalau awawakilishe wanasiasa wa upinzani na vile vile Uhuru Kenyatta, kwa maana huyu ni mwanadada ambaye yuko katika chama cha Jubilee na ni chama ambacho kiliasisiwa na wakina Uhuru Kenyatta. Sasa wanamuita surrogate, ndio yani kishoka, yule ambaye anatumika na wakina Uhuru Kenyatta kupenya kuingia katika serikali na vile vile wale wanasiasa ambao hawaegemei upande wa serikali. Sasa walikuwa na kauli mbiu ambao wanasema ni kuwa ni one term. Sasa unaangalia kwa undani alafu unajaribu kujiuliza maswali mengi kuhusiana na ajenda yao, kwa maana ukiangalia unapata kama hawana issue. Issue ni one term. Ruto anaenda nyumbani, muhula wake wa pili wa mwaka wa 2027 hautatimia. Hivyo ndo vitu ambavyo wanasema. Sasa ni kauli mbiu ambayo wakati fulani pia ukiangalia vizuri haina mvuto vile, na kuna wale ambao pia wanaifagiria kwa maana wanasema kuwa kwa hakuna vitu ambavyo vimefanywa na serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kuwa imeboresha maisha ya wananchi wa taifa la Kenya. Sasa ni issues nyingi ambazo watu wanajaribu kuongelea, kwa maana nimeona video moja ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii ya vijana wakipigwa bomu ya kutoa machozi ama mabomu ya kutoa machozi maarufu kama tear gas katika maeneo ya Kitengela. Alafu baadaye pia Edwin Sifuna alikuwa anasema kuwa kuna wale ambao walijaribu kuvuruga sound system yao. Sasa sijui lengo lao lilikuwa ni gani ama sababu zipi ambazo zilipelekea polisi katika sehemu husika kuwarushia mabomu ya kutoa machozi. Sasa kuna video moja ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii ya mbunge wa Mumias ambaye anajulikana kama Peter Salasya. Sasa Peter Salasya anawapiga vijembe wakina Edwin Sifuna, Babu Owino, Osotsi na wakina Pauline Njoroge ambao walifika katika maeneo ya Kitengela, na vile vile pia ameongea kuhusu mkutano ambao ulifanyika kule Tononoka ndani ya gatuzi la Mombasa.
Yeah, so guys, I'm still analyzing the yesterday's meeting. Now, from my analysis, there was no agenda in the meeting of yesterday. Completely, there was no agenda. Apart from wale kusema, yani there was no issues because you cannot, if we the young people, we want to do, we are speaking to the power, we need to address issues ambazo zina affect mwananchi wa kawaida. Pale penye ilikuwa Kitengela na Tononoka, there's no totally no difference, because just talking about, alafu wakati wa activity walianza kuongea mambo ya one term nini, leta tear gas piga, hao wanajua script, they know what they are looking for, they know what. So mtu alikuwa anaongea daka hata sijui Joey one term, hata sijui wengine hawaelewi the script, mimi ndio Sifuna, sijui mimi ndio nani. So at the end of the day there was totally nothing substantive that was discussed that is different from the meetings that have been being discussed for kina Gachagua, kina ile ya kina nani ya ODM ya huko.
So there was no issue. So my point is, Wakenya msikubali kutumika. Msikubali kufall into the trap of these politicians. These young people, kuna wenye wangekuwa wanafanya na wanapatiwa pesa to confuse you, and we refuse that in totality. We refuse that one in totality. So watu kama wewe wanataka kufightia Wakenya, watoke kwa SG, watoke kwa hizo mambo zao za mapati zao za matakataka za ODM, wakuje tuungane pamoja. Tufanye nini? Tuongee na sauti moja on issues ambayo mambo ya job creation kwa nchi yetu ya Kenya. Tuongee mambo ya matibabu kwa nchi yetu ya Kenya. Lakini hizi kelele hizi, hii kelele yenye haina alafu ina disturb sasa sisi kuongea narratives ambazo zinaweza fanya hii serikali to be accounted for for the next 1 year. 1 year is a long period of time which needs this government to work and fix issues ambazo zinafaa zikuwe fixed. And that is what we are trying to say. Yeah.
Sasa Peter Salasya kwenye video hii anasema kuwa hawa watu hawana agenda, hawana issues ambazo zinaweza kuwa discussed, vitu ambavyo vinaweza saidia wananchi wa kawaida. Sasa Peter Salasya hapa anaongea na wananchi, anawaambia kuwa hawa watu hawana agenda, agenda yao tu ni one term na I am Sifuna ama Sifunanized. Unajua sasa hii watu wameshaanza kujiidentify na issue ya Sifuna, ndio kwa maana hapo mwanzoni kulikuwa na figisu figisu ya kuwa alikuwa amefurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM, lakini Political Party Tribunal ilimrudisha, ambapo wakati huu bado anatumikia chama cha ODM kama katibu mkuu, na vile vile Ida Odinga pia alimkingia kifua Edwin Sifuna. Kwa hiyo Edwin Sifuna inaonekana kuwa amepata support kubwa sana kutoka kwa Ida Odinga, familia ya Raila, kwa maana nilikuwa naona kama Winnie Odinga pia anamsupport, na vile vile pia amepata support kutoka kwa kakake, dadake ndio Raila Odinga ambaye anajulikana kama Ruth Odinga. Lakini sasa yule ambaye amempa kisogo ni Oburu Odinga ambaye wakati huu ndio kiongozi wa chama husika, chama cha ODM. Sasa bado ni kivumbi na jasho. Sasa Peter Salasya baada ya kupandisha video hii kwenye mtandao wa kijamii ameongea kuhusu vitu vingi, ile hali ya watu kutokuwa na issues, hakuna vitu vya maana vya kukuwa discussed. Kile ambacho wana discuss katika mikutano ni ile hali ya Rais William Ruto kutoenda second term ama kufurushwa kutoka katika State House, ndio, na watu ambao hawatampigia kura mwaka wa 2027. Sasa hivi ni vitu ambavyo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi. Sasa kuna video moja ambayo imekuwa posted ndio na Peter Salasya na naongea kwa undani zaidi kuhusu issue hii, na kuna wengi ambao wamecomment pale kwa maana walikuwa wanamfuatilia. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Lewi_DG anasema sasa wewe, alafu Petty Crasta anasema wivu itakumaliza mheshimiwa, eka rali yako tuone, acha umama. Alafu Diana Nyanzi anasema wivu, akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amecheka. Alafu Mwakiki wa Soka anasema enda soma headline ya The Standard wewe kenge, wakaweka emoji ya kucheka. Alafu Nelson Kenya anasema kumbe pia wewe umerada hiyo series mwesh. Sospita Abel Wandera anasema huyu ni bloody fuckni, alafu akaweka emoji za mtu ambaye amecheka. Mwingine hapa anajulikana kama Just Brand 254 anasema wewe tulia kwanza, enu sasa anza kuongea bila kulia, alafu akaweka emoji za kucheka. The Muslim Suarez 34 anasema we enda ukachomoe malok zitoke. Eric Wambos anasema you can't move that crowd, and by the way no one had time to analyze your failed presidential bid tour. Bure kabisa. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Kelly Don Not Play anasema ati we the young people. Mzee wewe ni young mental pekee hapo kwa age imekupiga chenga. One term daily. Huyu ameandika hivyo, amemjibu Peter Salasya. Just Brian 254 anasema wewe tulia kwanza, enu sasa anza kuongea bila kulia, akaweka emoji za kucheka. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Shadrack Nyumbini anasema Kitengela was big Mr. Salasya, wewe kwani ni youth mgani? We were saying youth for youth Mr. MP. Alafu Helit M anasema agenda ilikuwa ni support tu kwa Sifuna, tukianza economic political agenda mtashtuka. Sasa ukiangalia baadhi ya wale ambao wana comment kwenye hii video ya Peter Salasya ni kama wanajaribu kumpiga vijembe, wanasema kuwa Kitengela ilikuwa successful, ndio kwa maana kuna wengi ambao walifika katika sehemu zile kuhakikisha kuwa wamesikiza ajenda ya kina Babu Owino, Sifuna, Paul Njoroge na wakina Osotsi, wakina James Orengo ambao ni waasi ndani ya chama cha ODM. Sasa kuna wengine hapa pia wanasema kuwa the meeting was successful, ndio kwa maana watu walifika katika sehemu zile, lakini kile ambacho Peter Salasya anaongelea hapa ni ajenda. Mko na ajenda gani apart from I am Sifuna, apart from one term? Mko na ajenda gani kwa wananchi wa Kenya? Kwa hiyo ni Habari 254 TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Kwa wale ambao wako kule mtaani, usisahau kuwajuza wana ise, hakikisha kuwa umelike, umeshare na vile vile umecomment hapo, ni angalau tupate kujua unajihisije kutokana na huu mchakato mzima wa Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino, wakina Paul Njoroge kukuja pamoja, ndio kuhakikisha kuwa Rais William Ruto hajaingia muhula wa pili mwaka wa 2027. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, achia mbali Bonga Tube Media. Ukifika pale YouTube hakikisha kuwa umesubscribe Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.